Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika yale ambayo yaliyosababisha kuwa ni wanyonge ni kwamba sisi kwanza tumekuwa ni wanyonge katika kila sehemu. Kuwa hatusikiziki ni kwamba sisi ni wanyonge kila sehemu. Zamani tulikuwa ni watu ambao kwamba azizan kariman mahaban, lakini leo tumekuwa dhalilan, wanyonge sana. Yutanaddaru alaihi wa yuskharu minhu, bal asbaha almuslimuna rumzu sukhriya wadhuf. Tulikuwa ni watu ambao kwamba tuogopewa, lakini maala asaf leo tumekuwa ni watu ambao kwamba twadharaulika, bali tumekuwa ni alama ya unyonge. Waambia ukitaka kuwaona wanyonge, angalia Waislamu. Tumekuwa ni watu ambao kwamba twasema hatufanyi tunayoyasema, bali twafanya kinyume ya yale ambayo kwamba tunayoyasema. Tatizo ni kukubali kwamba sisi kwa wakati wa sasa ni wanyonge, na unyonge huu umetokana wapi au umetoka wapi? Nakumbuka neno la Saidina Umar ibn al-Khattab wakati wa sulhu Hudaybiyah, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tulipokuwa si Waislamu tulikuwa tuna nguvu, leo tumekuwa Waislamu, kwa nini tuwe wanyonge na tukubali kuwa wanyonge? Bwana Mtume akamwambia, tulia, hatujaamrishwa kuwapiga vita hawa ambao kwamba wanaotufanya wanyonge. Maneno ya Umar akaendelea akisema kutuambia sisi, man ibtagha al-izzata bighairi al-islami sara dhalilan, mwenye kutafuta utukufu bighairi al-islami, wasiokuwa Uislamu atakuwa ni mnyonge. Nahnu qaumun a'azzana Allahu lilislam, sisi ni watu tumetukuzwa na Uislamu, na anayetaka utukufu kupitia kwa kitu kingine isiyokuwa Uislamu, basi Mwenyezi Mungu atakuwa swara dhalila, atakuwa ni mnyonge. Kwa hivyo kubwa ambalo kwamba leo lililotufanya sisi kuwa ni wanyonge ni kwamba tumetafuta utukufu kwa dini ambazo kwamba au kwa vitu ambavyo kwamba havifungamani na Uislamu. Kwa hivyo Muislamu ukitaka kuwa mtukufu, fuata manhaji ya Kiislamu, fuata sharia za Kiislamu, fuata uliowekewa na Uislamu, utakuwa mwenye nguvu kama Umar alivyosema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao kwamba tumetukuzwa na Uislamu. Waman ibtagha al-izzata bighairi al-islami sara dhalila, yule ambaye kwamba anayetaka utukufu kwa usiokuwa Uislamu basi atakuwa ni mnyonge. Kwa hivyo unyonge wetu tumeupata kwa mikono yetu, kwa kuwa tumefuata dini ambayo kwamba au mambo ambayo kwamba yasiyofuatana na Uislamu. Asalallahu awqatakum wa ila liqa fi shukran jazilan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.